Lakini kwa safari hii kwa kushirikiana na ubalozi wetu wa Tanzania Brazil tumeleta hawa wageni. Hawa ni watu wakubwa sana kwenye sekta ya utalii. Wapo wamiliki wa kampuni kubwa za utalii za kule Brazil, lakini ziko kampuni ambazo ni mawakala wa kuleta watalii nchini, lakini ndani yao pia kwenye hili kundi kuna vyombo vikubwa vya habari kutoka nchini Brazil, zikiwemo television, kuna watu wa magazine zao kubwa kule kwao, lakini vile vile kuna ambao pia wanashare kwenye mitandao, lakini hizi timu baadhi ya content wanazozalisha pia zitapelekwa na kutangazwa mpaka CNN, shirika kubwa sana la habari duniani. Kwa hiyo ni ujio wa wageni ambao kwanza inafuatia juhudi hizo kama nilivyosema za Mheshimiwa Rais, lakini pia inafuatia ziara hii juhudi za ubalozi wetu ulioko kule Brazil chini ya Profesa Kilangi. Mnafahamu alikuwa mwanasheria mkuu wetu wa serikali, sasa hivi ni balozi wetu kule Brazil. Anafanya kazi kubwa, na tulikwenda kwenye mkutano wa ukanda wa Amerika kule wa masuala ya utalii, alikwenda naibu katibu mkuu wangu kamishna wa Kuliamba, ndipo zoezi hili likazaliwa pale. Kwa ni kazi kubwa imefanywa na ubalozi, tuwashukuru. Na wageni hawa wanakuja Tanzania kwa kitu tunaita familiarization tour. Yaani kwenye sekta ya utalii hawa wenzetu kabla hawajaleta wageni waanze kuja kufurahia na kuvinjari nchini kwetu, wanapenda wao wenyewe wamiliki wa makampuni waje waone nchi yetu ikoje, hali halisi iko vipi, kabla hajaanza kuleta wageni. Hali wa kuanza kuleta watalii, tunaweza tukasema ni mafuriko ya watalii kutoka Brazil. Maana wametuonya kabisa hapa kwa ukubwa wa haya makampuni yaliyokuja. Baadhi ya makampuni ndiyo yanayosikilizwa na watu wa Brazil ambao ni zaidi ya milioni 200, wanawasikiliza wanapowaambia waende wapi. Wanasema kuna nchi moja sitaitaja, walikuja kama hivi, walipopata kuikubali ile nchi wakaanza kupeleka watalii, ile nchi ilifika hatua ikaomba po, kwamba ikafika hatua idadi iliyopelekwa ile nchi ikaomba, bwana, hatuwezi zaidi, tunaomba tuishie hapa. Hatutarajii hivyo Tanzania, lakini Brazili mkiangalia kwenye 10 bora kwa sasa ya nchi zinazoleta watalii haimo. Kwa hiyo tunaamini baada ya ziara hii na mikakati ambayo wataifanya na timu zetu, kwa kweli tutaanza kuona mafuriko. Kwenye vyombo vya habari tu walivyokuja navyo, wametuhakikishia coverage watakaoifanya itawafikia wa Brazili, acha duniani kwingine vitakapoonekana, lakini wa Brazili zaidi ya milioni 85. Zaidi ya wa Brazili milioni 85 wataiona hii ziara yao tu na kuiona Tanzania kupitia hii ziara. Lakini kwenye majadiliano hapa wamezungumzia namna tunavyoweza kufanya nao kazi kwa uendelevu katika maeneo ya matamasha mbalimbali. Mnajua Brazili wana matamasha makubwa kama Rio Carnival, lakini Brazili ni nchi ya soka, si ndio? Tunafahamu wamezungumza hapa na sisi namna ya kushirikiana katika masuala ya michezo ya kiutalii, lakini wamezungumza na sisi pia hapa leo namna ya kuwaleta ma celebrity wa Brazili wa kwenye soka, lakini wa kwenye filamu na maeneo mengine ya sanaa na utamaduni ambayo yana connect na utalii.
Sana kwa nafasi hii. Leo tumepokea ugeni kutoka Brazil ambao ni ugeni wa makampuni yanayojihusisha na shughuli za utalii, lakini pia makampuni makubwa ya vyombo vya habari vya Brazil. Safari hii imetokana na makongamano ambayo tuliandaa ubalozi wa Tanzania nchini Brazil mnamo mwezi Aprili mwaka huu. Mojawapo ya mambo ambayo tuliyazungumza katika makongamano yale ilikuwa ni kukuza utalii baina ya Brazil na Tanzania. Na kutokana na makongamano hayo ndiyo tukapitisha maamuzi kwamba ni muhimu kwa makampuni haya na wadau mbalimbali wa utalii nchini Brazil kuja Tanzania ili waweze kujionea kwa macho yao wenyewe hivyo vivutio ambavyo tunavizungumza. Kwa hiyo lengo la kwanza la ziara hii ni kuja kujionea kwa macho yao wenyewe vivutio vya utalii tulivyo navyo nchini Tanzania na ambavyo tunafahamu ni vingi. Na kwa sababu baada ya kuviona wataweza sasa kwenda kukuza vivutio hivyo, yani kupromote nchini Brazil. Lakini pia jambo jingine Tumezungumzia na watakaolifanyia kazi katika ziara hii ni kuhusu uwekezaji katika sekta ya utalii, uwekezaji kama wa mahoteli pamoja na huduma mbalimbali katika sekta ya utalii kulingana na mwongozo utakaotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini pia wataangalia uwezekano wa shughuli nyingine, wao wanaita activities, kama mambo ya kiutamaduni culture, kama mambo ya kimichezo, kama matukio mengine mbalimbali. Yote haya watayaangalia katika ziara yao hii, na tunatarajia kwamba watajifunza kiasi cha kutosha. Mimi tu nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupa msukumo mkubwa kwanza kukuza diplomasia ya uchumi katika balozi zetu, lakini hasa katika eneo la utalii. Yeye mwenyewe ametupa msaada mkubwa sana na kutusaidia kuweza kufikia malengo haya. Lakini pia nishukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuweza kutupa ushirikiano mkubwa sana tulipokuwa tunaandaa ziara hii na kuweza kuifanikisha, na kwa kweli watakuwa nasi pamoja na msafara huu mpaka utakapomaliza muda wake wa kutembelea hapa Tanzania. Naishukuru pia wizara yetu ya mambo ya nje pamoja na ushirikiano wa Afrika Mashariki, nao pia kwa kuweza kusaidia katika maeneo mbalimbali kuweza kuandaa ziara hii mpaka ikawa ya mafanikio. Ni matumaini yetu sote kwamba matokeo ya ziara hii, kama alivyozungumza katibu mkuu, yatakuwa ni mafuriko ya watalii kutoka Brazil, lakini pia na eneo la Amerika ya Kusini lote kuja Tanzania. Asanteni na kumradhi kwa sauti yangu.
For my origin, the dream, not just because of what you have to offer to the world, for the history and for, of course, everything that Africa has. But the most important thing now for me is Tanzania is definitely the center of our attentions for some years now, because you have the perfect package for the world. Here we have seen, since the way we started in the airport, the treatment, how kind people are, and the kind of infrastructure that you have in your country. So you are more than prepared to be receiving and to become the number 10 of our list. So what we are doing here is bringing a delegation of the top level media from Brazil. We are going to achieve more than 8 million people with this infrastructure that we are doing with the media. And also we bring some key operators from the tourism exactly to promote the country in the way it needs to be done. I mean, with the right education and information about the country, with everything that you have and the diversity of kind of tourism that we have. So we are going to pleased to know that we are going to see not only the Serengeti, but also we are going to see things that Brazilian people are going to love, that is going to go to the crater. We are also here in Dar es Salaam, that is a wonderful, wonderful city, and with lots of opportunities and also very good hotels like Serena that we are right now. And so our purpose is to do the proper branding for tourism of Tanzania for the full of Brazil. And we are sure that with everything that you have to offer, it's not going to be difficult, because you have the perfect combination that, like I said, is beach, is nature, it's people, and the food is amazing and very connected to what kind of food that Brazilian people like. So our honestly purpose is to connect Tanzania to the heart of the Brazilian. And we hope for sure that working together with our embassy and also with all the structure of the president and the minister of tourism of Tanzania, we will work hard for having you in the top 10 places for Brazilian to be. So in all kind of areas, okay, the tourists for weddings, the tourists for beach, the tourism for races, the tourists for visiting animals. We are loving animals in Brazil. We have one of the most protective communities in the world nowadays, and we know that you treat here animals with very, very respect. So we are sure that this fun trip, the first one, is going to be opening the eyes of millions of people in Brazil to understand how necessary Tanzania is for us in terms of tourism, but also in terms of purpose of life. So we are here to represent Brazil In terms of media and tourism operators, but we are sure that with the efforts that Ambassador is doing and the Minister of Tourism, we will achieve something that nobody can be expecting, that is really connecting the history and the benefits and everything that Tanzania have to all of our population with all ages, with all sectors. And we would like to thank you very much, your country, for being so well succeeding in receiving people. We are very honored. For me, it's a pleasure. And on my side, I can guarantee that we are doing all the efforts for Tanzania become the super well-known country in Brazil in the next 6 months. And it's going to be the start of our work that is going to be a long journey together. We have something that for sure is going to be wonderful. One of my specializations is exactly of the power of the culture in the business balance of a country. So I can prove for you, I did a research 20 years ago, proving that this exchange in culture changed the balance of business between countries. So I am sure that we will be surprised that we have some good things in terms of sports. I can mention something like football. There is a big surprise coming for us in the next days in terms of exchange and professionalism on the football in all levels, since the little childs until the professional levels. And also we can guarantee for you something really good in terms of gastronomy, that we also have very similarities, but also very surprising things that we just found out. We are surprised to know that baobab, the tree, is also making a juice. So in Brazil, we love the story of baobab, but nobody knew that it was possible to make a juice. So now it's another thing. Another cultural thing that we have to exchange for sure is the products that we have here. Coffee, nuts, the tea, and all of these beautiful things. You also have the cognac and the wines. So this for us is connecting a lot in terms of the culture. So we hope we will have like some good surprise.
Thank you so much.
Okay.